Yes, mtazamaji wa Khamsa TV, leo ninaye kwenye line hapa msimamizi wa Feisal Salum Feitoto, Yazmin Razack akiwa huko Zanzibar. Leo tumemsikia Feitoto akizungumza pale kwenye Power Breakfast Clouds FM. Vitu vingi amezungumzia kuhusiana na yale yaliyomkuta katika klabu ya Young Africans mpaka kufikia hatua ya kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo. Sasa Yazmin, karibu sana na tuzungumze vitu vingi. Kwanza nimemsikia Feisal akisema kwamba mkataba wake ni kama amechekechewa hivi. Alikuwa akisaini miaka miwili lakini kaambiwa unakuwa ni wa miaka mitatu. Kwa nini msianzie hapa kama kesi ya msingi kwenda huko kasi ama katika kesi yenu kule TFF ili kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Yanga, kuonekana kwamba alichosaini sicho kilichokuwa wamekubaliana?
Unajua hivi vyote vitatu, tatizo linakuja hivi, mkataba unaposaini ndo ile ile tunarudi FIFA wana kitu kinaitwa ignorance is not a defense. Je, ule mkataba aliosaini Feisal, hata kama mwaka uliongezewa, Feisal alikuwa na miaka 10, 15 au mingapi? Je, ule mkataba Feisal alishikiwa bastola? Sijui unanielewa? Kwa hiyo yani kwenye sekta kama hiyo ndio unaweza kuongelea kudefend, lakini pia kuna hawapendi sana kuingia kwamba oh, alikuwa hajui ama alikuwa hivi. Ndio maana tunakuwa encouraged kuwa na wasimamizi. Hilo lilozungumzwa mimi mwenyewe nimelijua baada sana kwamba mama yake alizungumza na injinia wa mpe miaka 2, lakini mama yake alikuwa hayupo. Sasa Feisal akasaini ule mkataba. Alivyosaini ule mkataba, baadaye akaja kujua ni wa miaka 3. Unanielewa? Na baada ya kujua kama ni wa miaka 3, nakala yake akawa hana. Feisal amepewa nakala ya mkataba wake mwezi wa 12 mwaka jana.
Ambapo ni takriban mwaka mmoja baada ya yeye kusaini.
Ndio.
Kwa nini asiiombe baada ya yeye kuwa amesha saini pale pale akaiomba?
Unajua mimi mikataba nimesimamia ya wachezaji wangu. Sawa? Mimi mkataba wa wachezaji wangu hata kati wanasaini tuambiwa tutapewa mkataba kesho au kesho kutwa. Nimekuwa nikisema hapana, na saini hapa naondoka na nakala yangu sasa hivi. Sasa kuna wachezaji wengi wa Kitanzania wakisaini mkataba wanaambiwa tutawapa kesho. Watanzania ni watu ambao sio kama hawana wasimamizi pia hawachukulii ile kwamba tunaweza tukageukwa. Kwa hiyo nakala yake alikuwa hana. Kama alivyosema, tunaona kwamba hivi vitu vilikuwa vigumu sana mimi kuvizungumzia hapo awali. Sasa hivi kayazungumza yote mwenyewe. Mmeona, na sisi wenyewe tumekuja kujua baadaye sana. Hiyo ango pia tuna explore kwamba mchezaji alikuwa hana mwanasheria, mchezaji alikuwa hivi, mchezaji kapitia hivi. Hayo yote tume explore.
Na wewe umeanza kumsimamia baada ya muda gani? Alikuwa kabla hajasaini huu mkataba au baada ya kusaini huu mkataba kwa muda gani?
Sawa, hilo swali sawa. Sikiliza Msabaha, nimekuletewa Feisal kwangu na wachezaji wenzake. Unanielewa? Wachezaji wengine. Feisal nimekutana naye baada ya yeye kuvunja mkataba na Yanga, baada ya yeye kushtakiwa na Yanga. Ndio hapo nikaja kuingia mimi. Kwa nimekuta tayari mlolongo umeshaanza na kesi ishaenda TFF.
Lakini kuna usemi huu wanasema kwamba huwezi kudai haki bila kutimiza wajibu. Juzi kulikuwa na taarifa kwamba mliitwa kwenye kamati ya nidhamu ya Yanga. Hauoni kama ilikuwa ni sahihi kwa yeye angeenda pale alafu akaeleza matakwa yake then akasimamia msimamo wake, hata akienda huko kasi aweze kufuata, aweze kuthibitisha kwamba amefuata taratibu zote mpaka kufika hapa?
Sasa Msabaha, hii kesi kwenye ngazi ya klabu, mchezaji akikosea, sehemu ya kwanza inatakiwa kuwa ipitie kamati ya nidhamu, si ndio? TFF ni sehemu ya mwisho mnaposhindwa usuluhishi. Hili jambo limeshaenda kwenye mahakama kuu TFF.
Sawa sawa.
Sawa? Liko kwa rais, linashukaje tena chini?
Kwa maana hiyo kwamba hata Yanga wakati wanaenda kumshtaki kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji hawakuanza kumshtaki kwenye kamati yao ya nidhamu.
Wewe unaonaje hilo swala, unalionaje?
Inawezekana waliwaambia nyi kabla ndo uniambie.
Wewe umeniambia barua imetoka juzi.
Mm.
Hapo awali Feisal hajawahi kupokea barua ya kamati ya nidhamu.
Okay.
Unanielewa?
Eh.
Hili swala limeenda tayari TFF.
Mm.
Feisal kakutana na rais, wamezungumza zaidi ya masaa 6, sawa?
Mm.
Alafu unakuja kuitwa na kamati ya nidhamu. Unanielewa?
Mm.
Mpangilio ulivyoenda sivyo. Alafu na sisi ni tumetazama mkataba ulishavunjwa miezi 5, siku za kwenda kasi zinakaribia kuisha.
Mm. Mm.
Swala liko kasi, basi madam swala limeenda kasi litaamuliwa huko.
Kwa hiki ambacho amezungumza Feisal, amezungumza vitu vingi kwamba mkataba wake kumbe walikuwa wamemwandikia zile signing fee atakuwa analipwa kidogo kidogo. Ilikuwa imeandikwa hivyo kwenye mkataba kabisa kwamba atakuwa anapewa hela kidogo kidogo kwa muda gani?
Hapana, mkataba mimi tulousoma, unless uelewa wangu mimi, uelewa wa Fatuma Karume na wanasheria wetu wengine mabarista, labda kama sisi hatujaelewa, lakini imeandikwa sign on fee ya milioni 100 for the said duration.
Mm. Mm.
Basi kwa hiyo hakuna sehemu imeandikwa kwamba atalipwa polepole kwa mwaka fulani, haikuspecify
Mm. Na kwa namna alivyolipwa ilikuwa ni sahihi?
namna alivyolipwa.
Mm.
Sasa yeye amesema leo kwamba walikubaliana alipwe milioni 100 kwa mkupuo.
Mm.
Unajua malipo ni makubaliano baina ya mchezaji na mwajiri wake.
Mm.
Kwa hiyo walivyokubaliana, mchezaji anasema sivyo. Unajua mimi hapa sasa hivi Msabaha, tukija kesho kuzungumza mambo ya Mayele ama mambo ya Mzize, nitakuwa na nguvu sana kwa sababu nimeshiriki kutokea kusaini mkataba mpaka mambo ya malipo.
Mm. Mm. Sawa sawa.
Katika mchakato wa Feisal kusaini mkataba na Yanga, mimi nilikuwa sipo wala sijui, mpaka mkataba umevunjwa sijui, unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo mkataba nimekuja kuusoma baadaye na maelezo ya mchezaji mwenyewe kwamba tulikubaliana wanipe milioni 100 kwa mkupuo, lakini hawakunipa hivyo, wamenipa kidogo kidogo, milioni 10 leo, kesho sijui milioni 10, kesho kutwa sijui milioni 20.
Mm.
Yani alilipa kwa hivyo. Kwa hiyo anasema sio makubaliano yao, na mimi nasema tunaenda kwa mkataba. Mimi nasoma mkataba aliyosema
Lakini mkataba unasema analipwa kwa mkupuo au kwa ahadi.
Haija specify analipo kwa mkupuo au la.
Kwa hapo kuna dosari pia sasa.
Ndio maana nakwambia mkataba wenyewe walivyokubaliana na maandishi yaliyokuwepo humu, sisi tunaenda kwa yale yaliyoandikwa kwamba sign on fee ni milioni 100. Unaona utaratibu mara nyingi wa sign on fee, utaratibu ni kwamba mtu anapewa sign on fee yake kwa mkupuo, sawa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia kuna makubaliano mnaweza kufanya kwamba mtanilipa kiasi hiki baada ya muda fulani, mtanilipa hiki baada ya muda fulani.
Ambavyo inatakiwa
Hicho ni kitu ambacho mimi kwenye mikataba ya wachezaji wangu nimekiweka.
sasa. Feisal lengo lake ni kwenda CAS, ambapo huko tutafahamu sasa nani mwenye haki apewe haki yake. Anakwenda kwa sababu zipi sasa za kusema anavunja mkataba? Manake kule wataangalia sababu zake za msingi kuvunja mkataba.
Msabaha tena unaanza umejifunza mengi kata muda tunaongea tena, narudisha kule kule hapo, nakwambia kila siku.
Mm.
Mkataba, unapovunja mkataba sio lazima uwe na sababu.
Mm.
Nakwambia kila siku na nakupa vipengele.
Mm.
Mkataba unapokuwa na sababu ya kuvunja, ina maana mchezaji atalipwa yeye, unanisikia?
Mm.
Fidia, kwa sababu anakuwa na sababu ya kuvunja.
Sawa sawa.
Mkataba unapovunja bila sababu za msingi, basi CAS ikikukuta hivyo utaamrishwa wewe ulipe fidia. Sijui umenielewa?
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuenda kushtaki CAS, anaenda kushtaki CAS kwamba yeye amevunja mkataba, TFF
Mm.
haijamkubalia ombi lake.
Sawa sawa.
Unanielewa?
Mm.
Kwa hiyo CAS wataangalia huyu alivunja mkataba, alikuwa na sababu za msingi, tuwaamrishe Waajiri wake wamlipe, ama alikuwa hana sababu za msingi, tumwamrishe alipe yeye fidia. Unanielewa?
Sawa sawa.
Kwa hiyo pale ndio panapotazamwa, huyu hakutendewa haki ama alitendewa haki. Maanake huko CAS kuna anaweza akashinda Feisal akaambiwa Yanga wamlipe, au akashinda Yanga akaambiwa Feisal awalipe.
Kwa sababu mi nilivyoona na nimesikiliza pande zote mbili, Engineer Hersi anasema wao wamemtimizia kila kile ambacho wamekikubaliana kwenye mkataba, na Feisal leo anathibitisha alipewa hiyo signing fee milioni 100. Sasa kule CAS wanaangalia mchezaji ulikuwa utimiziwi nini ambacho hakipo kwenye mkataba mpaka wewe iwe sababu ya msingi wewe kuvunja. Lakini pia wana masharti yao pia FIFA kwamba mchezaji au klabu hauwezi kuvunja mkataba wakati msimu unaendelea.
Haya,
Sasa
unaanza sasa, unarudi kule kule, umekuja tena maswali yako yale yale. Msabaha, hivi wewe umesoma yale nilokuambia uyasome?
Nimeyasoma ndio maana napata maswali mengi Jasmine.
Hujayasoma kwa sababu unarudi tena pale pale. Nimekuambia hivi, watakapoenda kulitazama hilo, ataambiwa Feisal alipe fidia ama Yanga walipe fidia.
Sawa sawa.
Sawa. Unaporudi kusema kwamba Yanga wanasema wamemtimizia, sawa, tukubali basi, Yanga wanasema wamemtimizia.
Okay.
Huko litatazamwa Yanga wametimiza wajibu wao ama hawakutimiza. Na nimekuambia inapoangaliwa wajibu, haliangaliwi tu swala la pesa.
Sawa sawa.
Leo Feisal kazungumzia maneno mengi zaidi. Watatazama, je, haya manyanyaso aliyoyazungumza huyu kijana kwamba alipitia hiki, alifanywa hivi, yanampa nguvu ya kuvunja au hayampi nguvu ya kuvunja?
Aha.
Wakishatazama yote, mambo yote hayo ya pesa, ya kutokuwa na pesa ama yoyote, au wakiamua tu kwamba sikiliza Feisal, umevunja mkataba, umetimiziwa kila kilichokuwa kwenye mkataba wako na umetimiziwa kila kitu. Kwa hiyo wewe tunakuamrisha uwalipe fidia Young African kiasi kadhaa. Unanielewa?
Sawa sawa.
Kitu ambacho tunapingana nacho sisi, ni kwamba hairuhusiwi kumwamrisha mchezaji akatumikie sehemu ambayo hataki
Kwamba hana furaha.
bila furaha. Sikiliza Msaba, awe na furaha asiwe na furaha, hiyo ni haki aliyopewa mchezaji. Ndio maana nakwambia mchezaji anapokataa kutumikia klabu, kinachomkosti yeye ni kwamba utawalipa. Je, hela? Niulize sasa swali ni hivi, Feisal hizo pesa atakazotajiwa ataweza kuzilipa? Je, CAS wanatazama vipengele gani vya kumwamrisha mchezaji alipe fidia kiasi fulani kwa mwajiri wake?
Ehe.
Hilo ndio swali la msingi.
Sasa CAS wanatazama vipengele gani kwa mchezaji kuamrishwa alipe fidia?
Sikia Msabaha, haya nakupeleka sasa.
Ehe.
Endapo mchezaji atakutwa na hatia ya kuvunja mkataba pasipo na sababu za msingi, CAS itamwamrisha alipe fidia. Fidia yenyewe inatazamwa katika mtazamo huu: mkataba miaka yake mingapi alosaini huyo mchezaji, itatazamwa.
Ambao tunakuja kule kwenye milioni 100 aloitoa ile.
Subiri sasa, nakusaidia afu kaujuaje?
Haya, ninakusikiliza.
Sawa,
Ehe.
utaangaliwa mkataba wake ni wa miaka mingapi, itaangaliwa huyu mchezaji amelipa kiasi gani, ile milioni 100 itakuwemo, unanielewa?
Sawa sawa.
Itaangaliwa, je, huu mkataba mchezaji ana miaka mingapi, miaka yake mwenyewe mchezaji. Je, ametimiza miaka 24 au la? 28. Je, katimiza miaka 28 au la? Itaangaliwa, je, huyu mchezaji alinunuliwa kiasi gani kutoka kwenye klabu yake ya nyuma, transfer fee itatazamwa.
Sawa sawa.
Alafu itatazamwa mchezaji ametumikia miaka yake mingapi katika huo mkataba na vunja, amebakiza muda gani?
Sawa sawa.
Mshahara wake ni kiasi gani? Kwa hiyo vitatazamwa alafu vitaamliwa. Kitu ambacho tunarudia pale pale tunachopinga sisi, na sitaki vijana wa Kitanzania wawe wanyonge kwenye hili, ni kwamba sio watumwa.
Mm. Mm.
Wakitaka kuvunja mkataba ni haki yao, lakini madhara yake ni haya: mkivunja pasipo na sababu mtalipa fidia kiasi fulani, na fidia inaangaliwa transfer fee yako ilikuwa shilingi ngapi, ulilipwa shilingi ngapi, mshahara wako ni shilingi ngapi, mkataba umebaki miaka mingapi.
Mm. Mbona kama Feisal amejipanga kwa ajili ya kulipa tu fidia yani? Au udhaifu wa mkataba, nataka tuone udhaifu wa mkataba yeye awakamate pale.
Subiri sasa, subiri sasa. Mimi nataka uulize maswali, sio useme mbona Feisal kafanya hivi. Usiseme, usimuongelee mtu.
Mm.
Mbona kajipanga kulipa fidia? Hapana.
Mm.
Feisal anavunja mkataba kwa malalamiko yake kwamba mimi nilipitia haya, nilipitia haya. Sawa.
Mm.
Huko CAS wataamua, je, hayo ni just cause, yana drop chini ya sababu za msingi ama yana drop chini ya zisizokuwa sababu za msingi.
Mm. Sawa sawa.
Nyinyi mmekariri kitu kimoja, sababu za msingi nyie mnadhania ni vitu viwili: kutolipwa mshahara, sawa, kwa miezi miwili, kutocheza, sawa, kukaa kwenye benchi, unanielewa?
Kutocheza. Mm. Mm.
Ndio mnatazama hilo. Hapana, just cause ni sababu nyingi.
Sasa Yazmin, kwa kesi hii ya Feisal mpaka hapa ilipofika, watu wanaanza kuhoji kwamba Feisal kama alikuwa na uwezo wa kutoa ile milioni 100 ya pamoja pap akalipa, na Yanga wakamrudishia, kwa nini kwenye ile hela alorudishiwa asiende nayo kasi, afu leo hii anaomba tena michango? Hilo ni swali ambalo nimekutana nalo, watu wanauliza.
Haya, subiri sasa.
Mm.
Leo umeangalia, kama uliangalia Power Breakfast, hilo swali ameulizwa Feisal na Mkazuzu, ulikuwa na milioni 112 uliwekewa, kwa nini uzitumii hizo?
Nimeangalia. Mm. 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 Mm.
Ulijibu nini?
Ah, sasa ndo nakusikiliza wewe tena.
Sasa unaona, wewe umesema umesikiliza
Eh.
na Feisal kalifafanua hilo jambo.
Unajua kwa nini nakuuliza hivi? Kuna mtazamaji wangu hapa alituma message hiyo. Nikasema unavyojibu wewe ndio yeye anavyokuja kusikiliza anapata hilo jibu.
Yeah. Mimi mbona sina shida Msabaha, nakueleza. Feisal leo amesema milioni 112, milioni 60 sijui au 70, kitu kama hicho, alichangiwa na wenzake,
Mm. Mm. Sawa sawa.
alikopa kwa wenzake 70, alafu akasema milioni 20 sijui ama ngapi, sina uhakika, familia yake ilimchangia, ndugu, na ye mwenyewe alikuwa na akiba yake, na ili jambo hakukurupuka, alijipanga kwa miezi kadhaa kulitimiza.
Mm. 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 Sawa sawa.
Yanga walipomrudishia zile pesa na akaona imekuwa mgogoro, akachukua pesa alizokopa kwa wenzake, wachezaji wenzake, akarudisha.
Mm. Sawa. Hapo nafikiri ameelewa sasa msikilizaji wangu. Okay, ni lini sasa mnatarajia kucompile kulikamilisha hili mwelekeo huko kasi ama bado hamjajua?
Umeelewa? Shauri limeshafunguliwa, shauri limeshafunguliwa na ipokelewa, litapangiwa tarehe.
Mm.
Kitu kimoja ambacho kinaleta ukakasi kidogo kwenye hizi judgment ambazo zimeandikwa kwa nia ya kwamba kuvuruga vuruga hivi, yani kuwavuruga hata kazi.
Mm. Yes, huyo ni Yazmin Razack, msimamizi wa Feisal Salum Feitoto, mchezaji wa timu ya taifa ya soka ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia Zanzibar Heroes, ambaye ameitumikia klabu ya Young Africans kwa muda mrefu na sasa akitaka kuondoka katika klabu hiyo, huku shauri lake likiwa tayari limekwisha pelekwa huko CAS. Basi mimi sina la ziada, nite Khalid Msabaha. Hii ni Khamsa TV. Chao. Khamsa TV. Chao. Khamsa TV. Chao.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV.